Hii ni Afya na Maisha. Leo tunaangazia zaidi chakula aina ya chipsi. Chakula hiki ni chakula kizuri sana. Chakula hiki kinapendwa na watu wote kabisa, kuanzia watoto mpaka wazee. Na ukiangalia ni chakula kama chakula kingine, na hii ni kundi la chakula aina ya wanga.
Chipsi huliwa na watu wote kuanzia watoto mpaka wazee. Lakini chipsi ina madhara makubwa sana katika mwili wa mwanadamu, hasa ni upande wa uzazi.
Lakini
ni vigumu kugundua madhara yanayotokana na chakula cha chipsi, kwa sababu chipsi ni chakula kama chakula kingine cha wanga jinsi kilivyo, na chenyewe kiko hivyo hivyo. Ila katika chipsi kuna viambata vilivyoongezeka zaidi ambavyo vinamfanya mwanaume kuweza kubadilisha maungo yake. Mwanaume ametengenezwa mfumo tofauti na mfumo wa mwanamke. Katika chipsi au kwa mfumo wa mwanamke kuna homoni inayoitwa estrogen. Estrogen ni homoni inayopatikana kwa mwanamke na kwa mwanaume pia, lakini kiwango kikubwa homoni hii inapatikana kwa mwanamke. Kwa mtu anayependelea kula chips mara kwa mara au mtu ambaye ni mpenzi wa kutumia chips mara kwa mara, huweza kubadilisha mfumo wake wa mwili, hususani mfumo wa mwanaume, kwa sababu unapotumia chakula hiki aina ya chips, ile homoni ya estrogen inaendelea kukua siku hadi siku. Kwa hiyo mwanaume anaweza kupata madhara au changamoto ambazo zinaweza kumkumba kama ataendelea kutumia chakula hiki cha chipsi. Madhara ambayo yanaweza kujitokeza kwa mwanaume,
mojawapo ni kupungua uwezo wa safari ya maisha anapokuwa na mpenzi wake.
Kitu kingine ambacho ni kibaya zaidi hasa kwa kutumia chipsi, lakini anaweza kupata kitambi ambacho si rasmi kwa kutumia chipsi hii. Kama utaendelea kutumia chipsi mara kwa mara, unajikuta umepunguza au umepungukiwa uwezo wa kukutana na mpenzi wako, nimekuambia kwamba katika homoni ya estrogen, homoni hii inapatikana kwa mwanamke kwa asilimia kubwa, lakini kwa mwanaume ni asilimia kidogo sana.
kwa sababu
Ila endapo atakuwa akitumia mara kwa mara, maana kwamba hii homoni inakuwa, na inapokuwa inakuwa, maana kwamba inaufanya mwili wako ile homoni ya kuzalisha mfumo imara kabisa wa mwanaume kupungua na kuzidiwa nguvu kwa homoni hii ya estrogen. Moja kwa moja tuangalie upande wa mwanamke kwamba mwanamke inasababisha matatizo gani anapokuwa anaitumia chipsi mara kwa mara au anapokula chipsi ina matatizo gani ndani ya mwili. Kwanza kabisa, mwanamke mwili wake ni tofauti na mwili wa mwanaume, japo mwili wake una estrogen kubwa, lakini anapotumia hiyo chipsi estrogen ile inaongezeka au homoni hiyo huongezeka maradufu zaidi. Sasa inapoongezeka kwa mwanamke itamletea kitambi, na kitambi si kizuri kwa mwanamke, kwa sababu anapopata kitambi inampunguzia sifa ya mvuto au muonekano. Hakuna mwanaume ambaye anahitaji mwanamke mwenye kitambi. Kila mwanaume anahitaji mwanamke ambaye hana kitambi. Anataka mwanamke ambaye yuko na mwili wake halisia au mwili wake halisi. Kitu kingine kwa mwanamke anayependelea kutumia chipsi au anayekula chipsi, atapata vimbe. Vimbe nazo si nzuri, kwa sababu vimbe zinakufanya uweze kupata changamoto zingine katika maisha. Maana kwamba utabidi utumie tena gharama nyingine kwa ajili ya kujitibisha, kwa ajili ya kuondoa tatizo hilo la vimbe. Lakini chipsi hizi unaweza ukaziacha. Unawezaje kuacha chakula hiki cha chipsi? Kitu cha kwanza kabisa, pendelea kula matunda kwa wingi pamoja na mboga za majani pamoja na maji kwa wingi. Tunapozungumzia kwamba mboga za majani na matunda, maana yake kwamba tumia vyakula halisi ama vyakula vya mimea. Vyakula vya mimea ni vizuri sana ndani ya mwili kwa sababu vinatupatia uwezo wa hali ya juu sana, waiwepo wanawake wawe ni wanaume. Lakini unapotumia vyakula ambavyo si vyakula vitokanavyo na mimea au vitokanavyo na mimea, vyakula hivyo utavila, lakini vitakuwa havina utendaji mkubwa sana mwilini kulingana na mtu au kulinganisha na mtu ambaye anakula vyakula vya asili. Tumia matunda yoyote yale, haijalishi ni tunda la aina gani, ila lolote lile ambalo ni tunda, tumia matunda yako kwa wingi. Hii ni Afya na Maisha. Jina langu ni Nicasius Mwanga. Usisahau kusubscribe kama ndio muungana nasi kwa mara ya kwanza, ili kila tutapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Tutaonana wakati mwingine.